Pride.
Asante sana Sebastian. Jamani, habari za asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa kuweza kutoa taarifa nzuri kwa Watanzania kwa sababu kampuni ya GNM Cargo kama mnavyoifahamu ni kampuni mahiri katika usafirishaji wa mizigo na kufacilitate biashara kutoka Tanzania na China kwa ujumla na Afrika Mashariki. Lakini leo tumekuja na habari njema ya kuweza kuwaletea safari ambayo ni ya kibiashara lakini pia ni ya kiutalii. Lengo kubwa hasa la biashara hii, amini safari hii ni kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wanataka kuanza biashara za kimataifa, kuchukua mzigo China, lakini hajui aanzie wapi. Na kuna mwingine amekuwa akichukua mzigo labda kutoka kwenye soko la Kariakoo, lakini anatamani kusafiri, lakini akisafiri aanzie wapi na aweze kukuza vipi biashara yake. Kwa lengo pia ni kukuza biashara hii, ni kuwasaidia Watanzania ambao wanataka kufungua fursa za kibiashara. Jambo lingine kubwa ni kuhamasisha utalii. Tumegundua kwamba China ni nchi kubwa na inafanya safari za kitalii katika mataifa mengine ya Ulaya na baadhi ya sehemu duniani, lakini Tanzania tuna sehemu ndogo sana ya Wachina ambao wanakuja kama watalii. Kwa hiyo tumeona kwamba tufungue pia mipaka yetu kuweza kuwaruhusu Wachina waje kama watalii. Na tutafanyaje? Lazima tuende tukachokoze zaidi kule, watu waone kwamba tumeenda. Lakini pia kuwapa fursa Watanzania waweze kuenda maeneo ya sehemu nyingine duniani, waweze kujua. Kwa hiyo tuna lengo pia la kwenda kufanya utalii wa baadhi ya maeneo nchini China ili tuweze kuhamasisha na kuwafungua Watanzania zaidi. Safari hii imejikita kwenye maeneo matano ambayo tutayatembelea kwa wale wote ambao watapenda kwenda nasi. Jambo la kwanza, tutaenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 133 yanayojulikana kama Canton Fair. Ni maonyesho makubwa sana nchini China. Kwa zaidi ya miaka 100 sasa China wamekuwa na maonyesho ambayo ni makubwa sana ambayo yanaitwa Canton Fair. Kwa hiyo hawa Watanzania wote ambao tutaondoka nao wataweza kwenda kutembelea maonyesho haya. Lakini pia kuweza kufanya ziara za viwanda mbalimbali ambazo zinazalisha bidhaa ambazo bidhaa zake zina masoko nchini Tanzania ili kuweza kuanza fursa kwa wale Watanzania ambao wanataka uwakala wa kuweza kuchukua bidhaa China ambazo inawezekana nyingi hazipatikani hapa Tanzania. Hii ni fursa ya kwenda kupata partnership na viwanda vya China na kufungua uwakala hapa Tanzania. Lakini pia tumelenga kuwasaidia Watanzania waweze kufanya ziara katika masoko makubwa, na kwa kitaalamu, kwa jina neno la mtaani ni machimbo. Tumezoea kwamba mtu Kariakoo pale anaambiwa kuna chimbo fulani la nguo za kike. Sasa kuna machimbo yako China, wengi hawayafahamu. Kwa hiyo lengo pia ni kuweza kuwapitisha kwenye machimbo ya bidhaa mbalimbali na masoko makubwa nchini China ili waweze kufanya biashara hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia tumelenga kwenda kutembelea eneo la kitalii linaloitwa Baiyun. Baiyun ni au Baiyun Mountain. Wachina wenyewe wanaita mlima mweupe, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo sio mlima mkali sana, lakini ni eneo ambalo kama hill, na unapozidi kupanda kuna vivutio vingi sana vya utalii, lakini unaposhuka unashuka na cables. Cables ni vyombo maalum vya kitalii ambavyo vinakusaidia kuona mji mzima wa Guangzhou. Kwa hiyo tutawapa pia Watanzania fursa ya kuweza kuangalia mji wa kitalii, amini wa kibiashara wa Guangzhou kupitia Baiyun Mountain. Sasa tukija kwenye gharama, gharama za safari hii ni 6,242,000 sawa na dola za Kitanzania, dola za Kimarekani 2,550, ambazo zitajumuisha mambo sita: tiketi ya kwenda na kurudi, yani return ticket nchini China, huduma zote za malazi, yani accommodation kwa siku zote za safari ambazo Watanzania watakuwa kule, lakini viingilio vyote vitakavyohusika maeneo ambayo tutaingia, Canton Fair, Baiyun Mountain. Mtanzania atakayekuwa amelipia hii hata tija tena, hata kuwa tena na shida kuanza kutulipa viingilio, tutakuwa tumeshamlipia na tumemfacilitatea. Lakini pia usafiri wote utakaotumika Nchini China kutoka point A kwenda point B itakuwa imekava hiyo gharama. Lakini pia visa za ubalozini, tunafahamu kwamba kuna gharama unapoenda kuomba visa. Kwa hiyo kwa Watanzania wote ambao watashiriki safari tutaombea visa na gharama ya visa imekuwa included. Na mwisho kabisa kuna huduma ya ukalimani. Tunafahamu Wachina wengi wanaongea Kichina, Kiingereza kwao pia ni mtihani, na unaweza kukuta kuna Mtanzania tumemtoa huku Kiingereza naye ni mtihani. Sasa hapo inakuwa lugha gonga, na Mchina hajui Kiingereza na Mswahili naye hajui Kiingereza. Sasa na Mswahili naye hajui pia Kiingereza na hajui Kichina, na Mchina naye hajui Kiswahili vile vile. Kwa hiyo hapo lazima tuwe na wakalimani. Kwa hiyo gharama hizi pia zitahusika na wakalimani. Utakuwa na mkalimani ambaye ana uwezo wa kuongea Kichina na ana uwezo wa kuongea Kiswahili ili aweze kuwakutanisha mfanye biashara. Pia kwa wale ambao tutasafiri nao ambao wangependa kusafirisha mizigo yao au hata wale kwa hii safari na siku za usoni, basi tunakaribisha kuweza kutumia huduma za GNM Cargo kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye soko, na uzuri GNM ni kwamba wana bei nafuu na wana uhakika wa kudeliver mzigo. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini pia GNM wana uzoefu wa muda mrefu kama nilivyosema miaka 15, na wana ofisi zao nchini China kabisa. Wana ofisi zao China, wana ofisi zao Uganda, wana ofisi zao hapa Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao tuna uzoefu wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuhudumia ipasavyo. Mwisho kabisa, kabla sijamkaribisha mtu wa TTB naye aweze kuongezea machache kwenye upande wa utalii na tupe pia overview ya utalii kati ya China na Tanzania, tunaomba tuwakaribishe katika safari hii ambayo itasaidia Watanzania kuweza kufungua fursa za kibiashara, lakini pia fursa za kiutalii. Na tuyaombe makampuni ya utalii waweze kushirikiana na sisi, kwa sababu tutakapoanza kuleta watalii wengi hapa, watakaohusika kwa kweli ni kampuni ya utalii na bodi ya utalii. Kwa hiyo tunaomba tufungue fursa kwa makampuni ya kitalii kuweza kushirikiana nasi ili tuweze kuwahudumia watalii wengi watakaokuja hapa Tanzania.
Masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Awali ya yote kwanza nipende kuwapongeza GNM Cargo kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu sisi kama taasisi ya serikali ambao tuna jukumu na mamlaka ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwetu maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kuleta trafiki ya watalii katika nchi yetu, tunashirikiana na wadau ambao tunashirikiana nao katika kufanya shughuli mbalimbali za utalii. Na hiki ambacho kinaenda kutokea tunategemea kitaenda kuleta trafiki ya kuleta mahusiano ya kibiashara mazuri especially ya utalii baina ya China na Tanzania. China ni miongoni mwa masoko yetu ya kimkakati na masoko ambayo tunayategemea katika kutangaza mazao yetu mbalimbali ya utalii. Kwa hivyo tunaona ni fursa hii adhimu kabisa ambapo kampuni hii sasa kupitia maonyesho, kupitia ziara zitakazofanya kule nchini China, basi na yale makampuni ya hapa yaweze kuitumia kama fursa pindi watakapokwenda kule ili kuweza kwenda kutengeneza maongezi ya kibiashara na kuona namna gani makundi makubwa ya watalii kutoka China yanakuja nchini Tanzania. Kikubwa ambacho tunakisisitiza ni kuzingatia taratibu kama ambavyo ametoka kusema hapa mzungumzaji ambaye alinitangulia, kuzingatia taratibu lakini kufata miongozo yote ya kiserikali katika kuhakikisha swala hili la ujio wa watalii linafanyika katika mazingira ambayo yamepata baraka na vibali vyote kutoka serikalini. Kubwa kabisa ni kwamba sasa hivi tunaweza wote hapa ni mashahidi, tunafahamu kwamba Wachina wana population kubwa sana na wana travel mara nyingi maeneo mbalimbali duniani, lakini numbers zinaonyesha bado ujio wao katika nchi yetu kwa maana ya shughuli za utalii imekuwa namba ambayo kidogo tunatakiwa tu improve kuweza kusogea, na ni soko ambalo kama tutalitumia vizuri basi tunaweza tukasogeza lile lengo la serikali la kufikia watalii milioni 5, lakini pia tukaongeza pato la taifa na kuongeza mnyororo wa thamani katika shughuli zote za utalii. Kwa hivyo kwa kifupi, Bodi ya Utalii Tanzania iko tayari na inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wana lengo na nia chanya ya kuhakikisha tunaongeza ujio wa watalii, wageni na wawekezaji katika taifa letu. Kwa ufupi kabisa, mimi naomba niishie hapo.
Hii trip anaweza kufaidika na wasafirishaji hawa GNM.
Karibu.
Habari za saa hizi ndugu waandishi wa habari. Na furaha kuungana na nyinyi siku hii ya leo kwa ajili ya kuwaelezea kwa nini tuko hapa GNM Cargo. Sisi GNM Cargo ni wasafirishaji wa mizigo yote halali kutoka nchini China na mizigo yote halali inayoruhusiwa kuingia katika nchi zetu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. GNM Cargo ni kampuni inayomilikiwa na Mtanzania Mr. Geoffrey Nazareth Mbilinyi, na tumekuwa tukifanya kazi hii ya usafirishaji wa mizigo kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Kwa hiyo tumekuwa ni watu tuliopo katika industry hii kwa muda mrefu, tuna uzoefu na tunatoa huduma zetu katika hali nzuri na yenye kuridhisha hata kwa wateja wetu. GNM Cargo kama ambavyo tumetanguliwa kuongelewa na watu na Mr. Ruvanda hapa, sisi tunapatikana katika nchi tatu. Nchini China tunapatikana katika miji miwili, katika mji wa Foshan, lakini pia tunapatikana katika mji wa Uganda tunapatikana Kampala, na hapa Tanzania tuko Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, tunasafirisha mizigo kama ambavyo tumewatangulia kusema, tunasafirisha mizigo ya aina ya loose cargo, lakini pia tunasafirisha full container, lakini pia tunasafirisha mizigo yote ambayo ni ya wafanyabiashara, lakini pia ya taasisi mbalimbali zinazofanya shughuli zake katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sisi GNM Cargo pia tuna huduma ya kuwasaidia wafanyabiashara wote ambao wanataka kwenda nchini China kwa lengo la kibiashara. Tunawasaidia kupata barua za mialiko, kwa maana tunaamini hawezi kuingia nchi za wenzetu bila kuwa na barua. Kwa hiyo tunawasaidia wafanyabiashara ambao wao wanakuwa na uhitaji wa kupata barua ya kuweza kuingia nchini China. Lakini kwa zaidi ya miaka 15 tumekuwa tukitoa pia huduma ya kuwapokea wafanyabiashara wote specifically wa Tanzania na wa Uganda ambao wanaingia nchini China. Tumekuwa tukiwapokea, tukiwatembeza katika masoko mbalimbali pale nchini China, lakini pia tumekuwa tukiwapitisha katika viwanda mbalimbali ambavyo vinatoa huduma mbalimbali za uzalishaji na usafirishaji na kusupply mizigo au bidhaa mbalimbali pale China kuja nchi za Afrika Mashariki. Lakini nafikiri watu mnaweza kuuliza kwa nini GNM tumeamua kufanya hili. Sababu kuu ya kufanya hili ni kwamba kwa sababu GNM tumekuwa kwa zaidi ya miaka 15 tuko pale China, tuna uzoefu na mazingira ya maeneo ya China. Kwa hiyo tumekuwa kiunganisha biashara cha nchi za China na za Afrika Mashariki. Lakini pia tumeamua kufanya jambo hili kwa sababu tuna uzoefu wa mazingira ya pale China. Kwa hiyo tunaamini watu wote ambao watafika tutawapokea katika hadhi ya hali ya juu, lakini pia tutawasaidia kupata huduma zote za kijamii kama vile malazi, lakini pia tutawasaidia hata kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ya kibiashara, ya kijamii na ya kiutalii pia. Kama ambavyo tuko na mwakilishi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, sisi GNM Cargo tunasapoti utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Hivyo sio tu kwa upande wa China, tunaweza pia kwa siku zijazo tukafanya katika maeneo mengine ya nchi zingine mbalimbali. GNM Cargo tunataka wale wote ambao wanatamani kushiriki, kusupport na kuwepo katika safari hii wanakaribishwa, kwa sababu tunaamini China sio tu mji wa kibiashara, lakini pia ni sehemu ya utalii ya kuitangaza nchi yetu, lakini pia na kuweza kuwatangaza upande wa China kwamba nini tunafanya kwa upande wa Tanzania na nini tunahitaji kukifanya ili kuweza kuimarisha na kuongeza uhusiano wa kijamii, lakini pia uhusiano wa kibiashara na uhusiano wa nchi zetu. Hivyo GNM Cargo tunasapoti utalii wa ndani na nje ya nchi yetu, na tunawasisitiza Watanzania wote kushiriki katika kusafiri katika safari hii kutoka Tanzania kuelekea China. Kwa maana wakifika kule sio tu tutawasaidia katika hayo, lakini pia wanaweza wakawa na mizigo yao ambayo wanaweza wakanunua kwa wakati huo au kwa siku zijazo, basi watumie GNM Cargo ili kuweza kusafirisha mizigo yao. Nashukuru sana na karibuni sana.
Haya, asante. Hapo wote wameshawakilishwa tatu. Sasa ili kurahisisha swala la maswali na majibu, nilikuwa naomba tu wenye maswali tuyaseme maswali yetu, tuchukue kama matatu au matano, And then watu wajibu, ili wale kama ni maswali mawili yanamhusu mtu mmoja atakuwa pale katikati. Na mimi maswali mengi yatamhusu pengine Luvanda kwa sababu ya organization, sababu ya kwamba yeye ndio mratibu, lakini vyovyote yanaweza kawa yameanza na mtu wa GNM na yeye akaanza kujibu kwanza. Maswali. Karibu.
Naitwa Cheto kutoka TBC. Nina maswali mawili kwa watu wa TTB, lakini pia na GNM Cargo kama swali alivyotangulia Cheto hapo. Kwa watu wa TTB, ndio tunatangaza sana, lakini vivutio vyetu vya utalii, lakini tunaenda mara nyingi sana kwenye mbuga za wanyama. Nimesikia mtu akitangaza ule utalii wa kimichezo pamoja na kiutamaduni. Mmejipangaje? Kwa sababu naamini Wachina wengi sana wanapenda vitu vya kiutamaduni pamoja na vya kimichezo.
Kwa maswali mazuri inaonyesha jinsi gani sasa kama taifa tumeanza kuwa na uelewa na various products, mazao mbalimbali ya utalii, specifically hili la cultural tourism lakini na sports tourism. Ni kweli kila nchi lazima iwe na identification yake, ambapo tukisema national identity tunamaanisha zaidi katika utamaduni wetu. Na sisi kama bodi ya utalii tunashiriki maonyesho haya mbalimbali, ukiachana na haya ambayo nafikiri kuna onyesho limetajwa hapo kwamba litakuwa kule China. Mbali na onyesho hilo tumekuwa tukishiriki maonyesho mbalimbali duniani, maonyesho ambayo tukifika tunakuwa tuna kampeni za kutangaza cultural tourism. Lakini tukiachana na hilo, mkakati wa kutangaza zaidi utalii wa kiutamaduni kwa ndani umejikita zaidi katika kutumia CTEs, Cultural Tourism Enterprises, ambazo na zenyewe nazialika zitumie fursa hii kuweza kushirikiana na GNM Cargo kuweza kuona namna gani wanaweza kwenda kuuza products na tamaduni za Kitanzania katika taifa la China, ili tuweze kuleta mashirikiano ya kibiashara ya utalii kwa Wachina wengi zaidi kuja kuviona physically vituo vyetu vya utalii wa kiutamaduni nchini Tanzania. Lakini nikizungumzia kuhusiana na swala zima la sports tourism, hizi ni events ambazo sisi kama bodi tumeanza kuwa na mikakati sasa ya kuwa tunaandaa maonyesho mbalimbali, lakini na kushiriki events ambazo wadau wamekuwa wakizianzisha, mfano marathons, lakini mchezo kama basketball na mpira wa miguu, kuweza kujiengage zaidi na wadau ili kuweza kuvutia audience za watalii kutoka nje, lakini pia hata kupromote kwamba tuna maeneo ambayo vilabu vya mpira duniani, vilabu vya mpira wa kikapu na michezo mingine vinaweza kuja kufanya training, kuweka camp kwa ajili ya muda fulani, na hiyo inaweza ikaongeza thamani katika tourism value chain wakiwa wako hapa nchini kwetu. Lakini kuhusu kujipanga kwenye kutangaza utalii katika zoezi hili zima, sisi mara nyingi huwaga tunatoa fursa zaidi kwa wadau, travel agents companies ambazo zinakuwepo, tour operators companies, vyama vya watu wanaohusika na masuala ya utalii, huwaga tunaungana nao. Tukishaungana nao tunaenda kwa pamoja kama taifa katika maonyesho mbalimbali duniani, katika kwenda kuvitangaza vivutio vyetu. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na wadau kutangaza vivutio katika aidha maonyesho, publications mbalimbali na promotion zingine tofauti tofauti ambazo sisi tunakuwa tunazitumia kama platform katika kutangaza vivutio vya utalii. La kuhusu lile lingine nafikiri nitashindwa kulijibia maana liko nje kidogo ya field ambayo tunayoifanya, lakini kimsingi specifically sisi tumejikita zaidi katika utangazaji wa vivutio vya utalii ili kuweza kuhakikisha tunaleta traffic ya wageni zaidi katika taifa letu.
Sawa, nafikiri yale yamejibiwa. Nafikiri sasa malizia kujibu.
Asante kwa maswali mazuri. Labda niongeze tu kwamba kwenye swala la viwanda, mtu wa TBC aliuliza viwanda vya kimichezo. Lengo la hii safari pia nilivyosema, kama nilivyosema hapo awali, ni kufungua fursa, kuwapa exposure wa Tanzania. Unajua wakati mwingi sana watu wanakosa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu hawajapata exposure. Lakini ukishajua ukapata taarifa sahihi unafanya maamuzi. Kwa hiyo tutakachofanya ni kuwapeleka Watanzania kuwafanyisha ziara katika viwanda mbalimbali ambavyo tunaona vina fursa nchini Tanzania. Na kuna viwanda vingi sana ambavyo kwa mfano sasa utengenezaji wa jezi, kweli kuna fursa kubwa nchini Tanzania za kuweza Kuuza jezi na kutengeneza jezi. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa ku negotiate, kuanzisha bilateral relations au mazungumzo ya partnership, hii inawezekana. Miaka iliyopita tulifanya safari kama hii. Kuna Watanzania wengi sana ambao walipata uwakala wa viwanda hapa Tanzania kwa sababu tu walienda wakaona wakazungumza na Wachina. Unapoenda wanakuwa wako very sensitive katika kuangalia fursa ambayo wanaweza kaifanya. Okay, Tanzania kuna nini? Kitu gani ambacho tunaweza improve? Kwa hiyo wengi wamejipatia uwakala. Kwa hiyo hii pia tunawakaribisha wadau wa michezo ambao wanaona fursa, wanaweza wakaenda na wakakutana nao. Unajua mawasiliano mara nyingi ya email na nini, trust pia inakuwa haipo kama mkionana face to face. Kwa hiyo niwaalike Watanzania waje waweze kutembelea na hii itakuwa rahisi kwa sababu changamoto pia ambayo tunaiona China ni nchi kubwa na Wachina wako wengi. Ni sawasawa na mtu ambaye ametoka mkoani, let's say Lindi, ambapo wananchi ni wachache, ukamleta Dar es Salaam pap, alafu mwambie aanze kufanya biashara, ni ngumu sana. Kwa hiyo na ndivyo Wachina ni wengi. Kwa hiyo inasaidia kwamba kama tukiwapa fursa wao Watanzania wakaenda kule, lakini kwa mwongozo kwamba bwana, pita hapa, pita pale, kwa sababu GNM wana miaka 15 wanaishi kule, wanafahamu jinsi ambavyo soko likoje, itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo ni wito wa kuweza kuwakaribisha Watanzania. Lakini pia kutangaza utalii, dada ameuliza hapa, sisi tunaendaje kutangaza utalii kule? Tumejipanga na watu wetu wa masoko kwamba hata tunapotoka hapa basi tuwe na bendera, uwakilishi, na uzuri tuna mahusiano mazuri na ubalozi wa Tanzania nchini China. Kwa hiyo tunafanya hizo protocol kuhakikisha kwamba tuna mambo yote ya kijamii yanayohusu Tanzania na brand yote ya Tanzania kupitia bendera zetu, facilities na zote tulizonazo basi zinafanyiwa uwekezaji wa hali ya juu ili watu wajue kwamba hawa ni Watanzania sasa wameshuka. Tuna ushirikiano pia na vyombo vya habari vya China kuhakikisha kwamba tunapata kuweza kuwatangazia Watanzania wa China kwamba tumeingia China na tunawakaribisha Tanzania. The more we go there, the more they see us, ndio exposure yenyewe inavyotengenezwa. Asante. Kuwa na watu 100 na safari yetu kama nilivyosema itaanza tarehe 14 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo tunatarajia kwamba the earlier the better, watu watakaowahi mapema itawasaidia sana sana, na tumeamua kutumia ndege yetu ya Kitanzania. Yako mashirika mengi ya ndege ambayo yanapeleka Watanzania China, lakini tumeamua kushirikiana na shirika letu la Tanzania la Air Tanzania ili tuweze kuhamasisha zaidi uzalendo, na tunaomba pia ushirikiano zaidi kwa makampuni mengine ambayo angependa kushirikiana na sisi yaweze kuja, tushirikiane pamoja ili tufungue nchi yetu. Mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye kuhamasisha utalii kupitia Royal Tour. Sasa ni jukumu letu sisi Watanzania tuweze kuhamasisha pia Watanzania kwa nafasi zetu, kwa sababu amefanya kwa nafasi yake, basi tuweze kusonga mbele katika hili.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.